Karibu Gami TV Online. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification kwa kila story inayowekwa kwenye chaneli hii. Asante, asante, asante. Habari za kusikitisha zilizotufikia ni kuhusiana na mapacha walioungana CONSOLATHA na MARIA wamefariki dunia usiku wa tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka 2018 mkoani Iringa. Takribani zaidi ya miezi miwili sasa, ndugu hawa Maria na CONSOLATHA wamekuwa kwenye matibabu, ambapo walifikishwa katika hospitali ya rufaa ya Iringa Mei 17 wakitokea katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mapacha hawa walifanikiwa kuanza masomo yao katika chuo cha RUCO mkoani Iringa. Hata hivyo, kazi ya Mola haina makosa. Mungu alaze roho zao mahali pema peponi, amen. Nimeona pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Ridhiwani Kikwete, naye pia ameposti picha na kuandika, hebu angalia tabasamu lao, ghafla ulimwengu umefunga macho na wameachwa katika dunia nyingine. Mungu fundi, Mungu mjuzi, Mungu mpangaji, pumzikeni kwa amani watoto wazuri, RIP mapacha wasomi. Global Publishers wameandika msiba mzito, mapacha walioungana CONSOLATHA na MARIA wamefariki dunia usiku huu wa Jumamosi Juni 2, 2018 katika hospitali ya Iringa walipokuwa wakitibiwa. Mkuu wa wilaya ya Iringa mjini Richard Kasesele amethibitisha kupokea taarifa za msiba huo. Mapacha hao walifanikiwa kuanza masomo yao ya juu katika chuo kikuu Katoliki cha Ruaha RUCO mjini Iringa mwaka jana 2017. Mungu awaondolee adhabu ya kaburi wote tulioguswa, tuseme amen. RP. Mtangazaji wa zamani wa kipindi cha XXL Feti anasema ina lillahi wa ina ilaihi rajiun. Pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki. Kariposti kupitia ukurasa wa Clouds TV kuhusiana na taarifa hiyo ya msiba CONSOLATHA pamoja na MARIA. Naye mbunge wa Mikumi Profesa J ameandika da, wapendwa wetu mapacha MARIA na CONSOLATHA wametangulia mbele za haki. Raha ya milele uwape e Bwana, na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani, amen. Pia Gami TV Online inawapa pole wale wote walioguswa na msiba huu. Mwenyezi Mungu awelaze mahali pema peponi MARIA na CONSOLATHA, amen. Subscribe kwenye channel hii ili usipitwe na habari kama hizi.